Ni nini? Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 fungu la 4 hadi 6, neno la Mungu linasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari. Kutakabari ni kujiona wewe wa thamani kuliko mwingine. Haujivuni, haukosi kuwa na adabu, maana yake una nidhamu. Hautafuti mambo yake, maana yake hauangalii kujifurahisha yeye mwenyewe huyo mtu binafsi. Hauoni uchungu, maana yake unasamehe. Hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu, maana yake haufurahii dhambi, upendo, bali hufurahi pamoja na kweli. Hufurahi pamoja na kweli, maana yake huenenda kulingana na neno la Mungu, maana kweli iko katika neno la Mungu. Hii ndio sifa kuu ya upendo. Lakini kupenda ni nini? Kupenda ni kuchagua kuwa mwema, kutokuwa mbinafsi, kutoa, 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 kusamehe, kusaidia, kutabasamu, kushukuru. Kupenda siyo hisia tu, bali ni kile unachokitenda. Kwa maana nyingine, upendo ni kitendo. Kupenda ni kutenda jambo fulani ambalo litafurahisha nafsi ya mwingine, na kwa kufanya hivyo na wewe utapokea furaha. Kwa hiyo kupenda ni kutenda jambo kumpa furaha mtu mwingine. Ndiyo maana inahusisha kusamehe. Unapomsamehe mtu unampa furaha, unamuondolea mzigo wa hatia. Kutoa maana yake lazima ihusishe wewe kupungukiwa na mwingine kuonekana kama anaongezeka. Lakini kutabasamu maana yake kumtakia heri, kushukuru na kadhalika. Upendo ni kitendo.